Ambalo linalomvutia kwa mwanamke. Kuna mtu anaweza akamuoa mwanamke kwa sababu ya kuwa na macho yaliyotoka kama nyanya. Ukimwangalia hivi mwanamke akikutizama jicho la goroli linazunguka, wewe huko hauna hali, kwamba unasikia raha kwelikweli, kama ile raha huwa anasikia chinga wa dunia akinyolewa na ule wembe, anasikia raha kwelikweli. Lakini kuna mtu anaweza akamuoa mwanamke kwa kutembea, kwamba ana miondoko mizuri, akitembea wanasema anatembea mwendo wa twiga, akienda mbele kama vile ndiyo anarudi nyuma. Kwamba ukimuona hivi mke wako akitembea, hata ukiingia ndani unasema hebu kafunge mlango, angalia angalau muone tu anavyoondoka ile miondoko. Lakini kuna mwingine anaweza akamuoa mwanamke kwa sababu ya umbo namba 6. Namba 6 si unaijua? Anaweza akamuoa namna hiyo. Na kuna mwingine anaweza kusema hapana, mimi nataka umbo la namba 8, si ndio? Yote haya yapo. Lakini kuna mtu anapenda kala, ile rangi yenyewe ya mwanamke. Mwingine anapenda rangi nyeusi ti, asaudau alqani, si ndivyo? Nyeusi ti kama wa Sudani Kusini. Ukimweka hapo yeye na usiku hakuna tofauti. Kuna mtu anapenda, Kuna mtu anasema hapana, ana uhibbu albaydaa shuwai, mimi napenda mtu mbayadha, mweupe mweupe kidogo. Mwingine anasema hapana, ana uhibbu launu alqat, napenda rangi ya kiganja hii kama wa Ethiopia, kwamba raha. Almuhimu ni utashi wa nafsi. Lakini kuna mtu anaweza akamuoa mwanamke kwa kigezo cha nasabu yake na umashuhuri wake, kwamba anatoka kwenye kabila gani, anatoka kwenye koo gani, ina wadhifa gani na ina cheo gani, ili akimuoa walau na yeye atengeneze jina kupitia nasabu ile. Lakini haya yote yana expire. Haya yote yanafanyaje? Yana expire. Ukimuoa mwanamke kwa sababu ya jicho zuri, siku moja yawezekana akapata mitihani ya jicho hilo, akawa kipofu au likaharibika. Ukimuoa mwanamke kwa sababu ya jimbile la namba 6 au namba 8, yawezekana Mwenyezi Mungu akampa mitihani ya kuumwa, ya maradhi na mengineyo, lile jimbile lote likaondoka. Ukimuoa mwanamke kwa sababu ya pesa, yawezekana siku moja zile pesa zikaja zikaondoka. Na ukimuoa mwanamke kwa sababu ya cheo na wadhifa alionao, siku akishusha cheo tu mambo yameharibika. Kwa hiyo haya yote yana expire. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fadhfar bidhati dini tarbati yada. Unapotaka kuoa basi chagua kigezo cha kwanza kikubwa kiwe ni dini, kiwe ni itikadi. Ukifanya hivyo utakuwa umefanyaje? Umepatia. Kwa sababu dini haina kuexpire. Tumefahamiana vizuri? Dini haina mwisho. Mwisho wake ni kufariki. Na ukifariki vizuri unakwenda kukutana na malipo uliyoyafanya wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona jambo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni ibada tupu inayohusu masala ya kiitikadi. Ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko haya makubwa ambayo tunaendelea kuyaona katika prosesi hizi.
Kwamba Waislamu tunavuruga mambo haya, tunavuruga mila hii na tunavuruga desturi hii aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati gani? Ni wakati ambao tunapochanganya kati ya ibada na mambo ya kishaitani. Sisi tunaelewana vizuri eh? Ni wakati tunapochanganya ibada hii na mambo ya nini? Ya kishaitani. Na nyote ni mashahidi, na hili nilipenda mimi niliongee wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, mcheni nani? Mcheni Mwenyezi Mungu. Maana ya kumcha Mwenyezi Mungu ni kwa maana uishi kwa mujibu wa maamrisho ya nani? Lakini ingelitosha hawa walioamini wasiambiwe tena kumcha nani? Wakati mwingine hawa walioamini kwa maana ya wana sifa ya Uislamu, yawezekana wakatoka nje ya utaratibu bila wao kujua. Haina maana kwamba imani yao imefanyaje? Imetenguka. Ndiyo maana ikaja wataku, kwa sababu imani ni daraja ya pili katika Uislamu, alafu inakuja daraja ya nini? Ya uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na muongee maneno yaliyo ya nini? Ya kweli. Ukiona Muislamu anasemea pembeni, ana tabia ya kuzua maneno na kumtesi mtu, basi ujue huyo anadhihirisha sehemu ya alama kwamba yeye ni mnafiki. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu unafiki hakutajwa nje ya asiyekuwa Muislamu. Mkristo na mtu ambaye ni kafiri hawezi kusema kwamba yeye ni mnafiki, bali mnafiki anatoka kwa nani? Kwa Waislamu. Kwa hiyo alama ya kwanza ya mtu mnafiki ni yule anayechukua jambo na kwenda kulisemea pembeni badala ya kueleza bayana na watu wakajua. Sasa ana mushminal munafiqin, mimi sio katika nani? Sio katika wanafiki. Na kwa kuwa sio katika wanafiki, leo ninalieleza hili kwamba tukio lililofanyika jana katika ibada hii ya ndoa ni tukio la kishaitani, na sisi kama taasisi ya Mu'min chini ya Shekhe wa mkoa wa Kigoma tunasema kwamba jirekebisheni, mnatia aibu Waislamu. Haiwezekani tunakuja leo tunakusanyika msikitini, tunakuja kuoa katika nyumba ya Kiislamu, tarehe ya watu wale wanaonekana ni Waislamu, baba na mama ni Waislamu, tangu wa malezi waliolelewa ni malezi ya Kiislamu, halafu mnafanya sherehe, mnakaribisha na ushaitani ndani ya sherehe yenu. Ala tatafakkaruna bighadikum, hivi hamfikiri kesho yenu nyinyi mtakuwa akina nani? Ala tastahiu, hivi hamuoni haya, hamuoni aibu kwamba jambo linalofanyika la kishaitani kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelilani? Hamuoni kama mnakuja kutia dosari ibada hii eh? Hamuoni kama mnatia dosari ibada hii ya ndoa? Kwa nini hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hamuogopi Bwana Mtume Muhammad? Kwa nini hauogopi kwamba wewe kesho utakuwa haupo katika dunia hii? Kwa nini hauogopi kwamba majibu yako yatakuwa ni yepi ikiwa kama utaulizwa juu ya ushaitani uliofanyika? Unatengeneza nini kwa mwanao anayeolewa? Unatengeneza nini kwa ndugu yako anayeoa? Nini unachokitengeneza? Ikiwa kama Mwenyezi Mungu ameulani ushoga na amewaangamiza watu waliopita kabla yetu kwa sababu ya tendo hilo, wewe unawezaje na unawezaje kuwaita katika shughuli yako na Ufedhuli katika nyumba ya Kiislamu. Unawezaje? Idha aradta an taf'ala amran, idha aradta an taf'ala amran fa'alayka biduati fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, naona tumepigwa na ganzi, tumswalieni Bwana Mtume. Mfano wa hapa ni mfano wa hospitali, daktari anakutibu kwa anakudunga sindano na anakwambia pole, utapona. Sasa kama linakugusa pole, utapona, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni shifaa. Tunawatibu na hapa mko hospitali. Tunafahamiana vizuri eh? La hayaun fi dini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna haya katika nini? Katika dini. Tusipende kuoneana aibu katika dini, na sisi tunawarekebisha, kwa sababu tusipoyasema haya mji utaharibika huu.